Habari za wakati huu. Kuna jambo jingine ambalo nataka tuzungumze, tushare. Na wewe pia unaweza kutoa maoni yako au mapendekezo yako jinsi ambavyo unaona. Mimi kama Mr. Kam, ninaona binafsi kwamba kama mwalimu wa kiroho ni muhimu sana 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 kwa wakati huu viongozi wa dini au makanisa yetu na misikiti yetu hii ambayo wanatulea kiroho kiimani, ni muhimu sana kuangalia namna mpya ya kuweza kurekebisha mambo kadhaa ambayo yapo makanisani, yapo misikitini. Tusipoangalia tutapoteza imani, tutapoteza kizazi, tutapoteza baadhi ya watu na kuiona dini ni sehemu ya biashara, kuona dini ni genge la wauni. Kwa mfano, ipo misikiti na makanisa yetu, sitaki kuyataja ni misikiti gani, makanisa gani, lakini najua nyinyi mnafahamu. Kuna baadhi ya watu wapo kwenye misikiti na kwenye makanisa ni viongozi wa dini, viongozi wa imani, wanatuongoza sawa, lakini mienendo na tabia zao zimewasababisha watu kukaa mbali na kuona dini ni sehemu ya kwenda kupata fedha, ni sehemu ya genge la wauni, ni sehemu ya kuteteresha imani za watu. Inakuwa sio sehemu ya kwenda kumtafuta Mungu wa kweli, sio sehemu ya kwenda kutafuta kumjua Mungu wa kweli, kusaidika kwenye matatizo. Imekuwa genge la wachawi, watu wanarogana, wanapigana vimbora huko, watu wanatendeana ubaya. Yuko tayari amtendee mwenzie ubaya, yuko tayari afanyie kitu chochote kile, imradi mtu ashike hiyo nafasi, ili mradi mtu aonekane yeye ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Imekuwa ni uwanja wa vita kwenye makanisa yetu, imekuwa ni uwanja wa vita kwenye misikiti yetu. Hatuonyeshi vile vipawa vya vijana, hatuonyeshi vile vipawa vya watu. Ana kipawa cha kiroho, hatuwasaidii. Unaona mtu, unamwona kabisa mtu fulani ana uwezo wa kitu fulani, lakini hauko tayari kumsaidia apambane na yeye afikie kwenye level fulani, au atimize ile ndoto, au atimize ile hatima yake ya kiroho. Unaona kwamba atakuzidi, unaona kwamba atakuchukulia madaraka. Mwisho wa siku inatokea watu wanaondoka makanisani, wanaondoka misikitini, au wakija ni watu wa kubipu na kuondoka, kubipu na kuondoka taratibu, na wapoteza waumini.